Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kwa nafasi hii ametupatia. Leo Bwana amenipa kibali, ninaomba niongee na vijana wa siku hizi za mwisho, vijana watoto wa kiume, hasa wale waliofikia umri ni watu wazima, kwamba wanatayarisha kuwa na familia zao, wanaishi siku hizi za mwisho duniani hapa ambako mambo mengi tunayajua yanaendelea. Hebu tuombe kwa kifupi. Takatifu Bwana Yesu Kristo, tunashukuru kwa nafasi umetupatia. Niongee na vijana wangu Bwana, ni watoto wako, ni vijana wako. Nimewaitia siku hizi za mwisho, wakati maalum. Kuna mambo yanatakiwa wayaelewe na wayakumbuke na wayafuatilie. Na sisi kama walezi tutaendelea kuwalea na kuwashauri. Utupe neema, tusamee, ututakase pale ambapo Bwana kinyume na mapenzi yako, tuenende sawasawa na mapenzi yako Bwana. Tunaomba neno hili Bwana, mimi nikashuke kabisa, ukanitumie Baba sawasawa na mapenzi yako kuwashauri vijana katika siku hizi za mwisho. Tunaomba yote haya Bwana, na yule anayesikiliza akapokee anachostahili Mfalme katika safari yake, na mwisho wa siku sisi wote tukastahili kuingia paradiso. Tunaomba yote haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Vijana wetu, ninaamini kabisa sina haja ya kuwakumbusha kwamba tuko siku za mwisho, na kuna maneno fulani Bwana amekuwa akiniwekea moyoni niseme na vijana wetu siku hizi za mwisho. Mara nyingi wanaongea na wamama na wadada, na wao wanaendelea kuongea nao tu kila siku. Tuna kundi letu dogo, tunakutana, tunaomba, tunashauriana, tunasoma neno la Mungu pamoja. Ni katika safari ambayo siku za mwisho tunasubiria wakati wowote ule, aidha Bwana Yesu atatwaa baadhi yetu au Bwana Yesu anaweza kurudi kwa unyakuo. Mpendwa, siku za mwisho kama tulivyoambiwa, maarifa yameongezeka, teknolojia inaenda kasi, na kuna hatari kubwa sana inayowapata watu wa Mungu, wakubwa wadogo, wa kike na wa kiume, wazee kwa vijana. Ni rahisi sana kusahau nia na lengo letu, kwa nini tuko hapa siku ya leo na saa ya leo. Ni rahisi kabisa. Haleluya. Najua adui au maisha, mifumo ya dunia hii inatuweka wote katika hali ya kuona tupambanie maisha ni vizuri, ni muhimu, tutafute pesa. Kwa wale ambao hamjaoa, hasa ambao hamjaoa, kimbizia pesa kuliko kukimbilia kwanza Yesu. Kukimbilia uzima wa milele kwanza kuliko kuweka nafsi sawa. Na unakuta katika kutafuta pesa Mungu anawekwa chini pembeni. Haleluya. Ngoja niwashauri. Ngoja niwashauri mitego ambayo vijana mnaingia. Ngoja niwashauri jinsi ambavyo mnaweka uzao wenu wa baadaye, mnaoweka hatarini. Hili neno limekaa nalo kwa muda na Mungu ananisukuma niliseme niwasaidie. Kuna majukumu tuko nayo kila mwanadamu, lakini ole wetu, ole wetu, ole wetu tutakapoweka hayo mbele mbele kuliko kusikia sauti ya Bwana, kujenga uhusiano na Roho Mtakatifu aweze kutusemesha na kutuongoza. Ole wetu. Na bahati mbaya, wengi wetu unakuta vijana wako chini ya wachungaji, wanapenda kukaa chini ya wachungaji ambao wanawaambia, wanawafariji, fanikiwa, hey, declare. Hey, tulikutana na mmoja hapo hii siku chache zilizopita, Lakini hayo ni mengine, taongelea hili kwanza. Mchungaji wako anajali wewe ufanikiwe, fungu la kumi liongezeke na sadaka ziongezeke, afanikiwe, lakini hajali nafsi yako inaishia wapi. Hicho ndio cha kwanza. Ngoja nikwambie ukweli, kitu ambacho tayari unakifahamu, ila natakiwa nikukumbushe. Bwana ananiamrisha nikukumbushe vijana ambao mtakuja kutengeneza familia za kesho, au mnatengeneza familia za kesho zijazo. Mwingine mnatengeneza tayari familia sasa hivi, mna familia tayari. Vitu vyote unavyoviona hapa duniani vinapita, vinapita. Bwana Yesu mwenyewe ametuambia katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni sura 24, imetuambia katika mstari huu wa 34. Isome Mathayo 24, ni nzuri sana kukukumbusha wewe tunakaa nyakati gani, na nitakueleza kwa nini umuhimu ya haya ninayokuambia, kwa sababu vijana wa kiume ndio mnajenga na kuongoza familia. Ukidharau hekima ya Mungu hii, wewe kwanza unajitengenezea mateso ya milele katika moto wa jehanamu kabisa. Alafu wewe utazaa watoto ambao utakuwa unatayarishia uzao wa adui kukanyaga na kutumia na kuvuruga hapa duniani. Mathayo sura 24 mstari 34 inasema, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Bwana Yesu ametuambia yeye mwenyewe katika neno lake. Tunahangaikia maisha. Mtu anakwambia nataka watoto wangu waje wawe na maisha mazuri. Ni vyema kabisa, hata mimi ninashughulikia hayo, lakini umewapa uzima wa milele? Umewapa hekima ya Bwana? Umejisimamia wewe, umejijengea nguvu za kiroho na za kimwili katika kusimama katika ulimwengu wa roho? Umeweka kipaumbele kupata maarifa sahihi. Ninasema sahihi, acha haya ya manabii wa uongo, wamejaa kila mahali. Wachungaji ambao hawafungui neno la Mungu, hawakupi wewe usisitizo wa wewe kufungua neno la Mungu wewe mwenyewe. Unaenda tu Jumapili, unakaa pale tena. Manabii wa uongo hawakatazi maombi, ujue hawakatazi maombi, wanasisitiza maombi, mradi tu wewe usisome ili neno la Mungu peke yako, usisome ukalielewa. Hebu tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, ni mstari hapa wa tusome kuanzia 13. Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nasema hivi: nawaandikia kina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia nyinyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye juu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Wapendwa vijana wa Yesu Kristo, nisikilizeni vizuri. Ninamuomba Bwana anipe maneno sahihi ya kuwaamsha siku hizi za mwisho. Vijana mmepotezwa ufahamu na focus. Vijana mnadanganywa na mnapotezewa muda na attention na uelekeo wenu na mifumo ya dunia hii. Ni mifumo ya kiuchumi ambayo mfalme wa dunia hii ndio anaitawala. Kijana yoyote yule anayedharau kuendelea kwake kiroho, uhusiano wake na Yesu Kristo, ambaye anadharau safari yake ya kwenda mbinguni, huyo kijana yani ni wa kuonea huruma. Ni wa kuonea huruma na ni wa kuombea, kwa sababu kuna wengine wanadharau kabisa. Yaani vijana wa siku hizi wanakuheshimu wewe kama wewe una mali, una vitu vya kuonekana, mafanikio ya dunia. Tumeambiwa tamaa ya mwili, tamaa ya macho, niwe na gari aina fulani, niwe na nyumba ya gari ya aina fulani. Sio vibaya, sio vibaya, lakini isiyo kwamba wewe ndio attention yako kiasi kwamba Mungu yuko pembeni, Mungu yuko chini, Mungu yuko second, yani ni kipaumbele cha pili, cha tatu, cha nne. Mpendwa mwanangu, nasema kwa upendo wote na heshima zote, usidanganywe na adui shetani. Ghafla, aidha unyakuo unaweza ukatokea ghafla ukakukuta wewe hujajua maisha ya kujitegemeza kwamba una maombi masaa 24. Ukilala kiasi kwamba roho yako ukilala, ndoto unazoota uko na Yesu, unapambana na adui. Sio wewe ukilala ndio uko mlango wazi, wanakufanyia wanachotaka ulimwengu wa giza, na ukiamka asubuhi ukumbuki kitu. Wewe unajikuta unapambania vya dunia, utajikuta unapambania vya dunia, uko njiani kwenda kuzimu, uko njiani kwenda motoni. Unajiita umeokoka, na inaamini wote wanaotusikiliza wengi wameokoka. Kama hujaokoka, fahamu kwamba Matendo ya Mitume 2:38 ndiyo njia ya kuokolewa. Unatubu kabisa. Yaani unatubu, sio ile tubu ya kitoto tunaona wanafanyaga wengine, mtu anatubu leo dhambi, anaokoka, kesho ameingia dhambi ile. Mtu asikudanganye. Mungu hadhihakiwi. Kifungua Galatia 6 mstari wa 7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Panda muda wako na fahamu yako kupata maarifa ya kiroho. Ninaangalia, ninawasikitikia sana vijana waliookoka, hasa wa Afrika. Nawasikitikia sana. Kwa sababu gani? Wamefungwa macho ndani ya kanisa, wamefungwa macho, hawaelewi hizi ni nyakati gani. Ndio kuna wanaoenda kanisani wameokoka, wanashiriki mikesha, wanasoma neno la Mungu, wanajitahidi kujitunza, lakini hawajaamka sawa sawa. Yako makundi na makundi na makundi. Nazungumzia kundi hili la kwanza liko vizuri. Kuna ambao wanaongozwa na Roho kabisa, kila kitu wanachokifanya wanamuuliza Roho Mtakatifu na wanaenenda na vile Roho Mtakatifu anawaelekeza na wanatii. Yaani hao wako tayari kwa unyakuo dakika yoyote. Priority yao, wanampenda Yesu 100%. Wanapopambania maisha, Yesu Kristo ni kipaumbele chao. Yaani wako tayari kwa unyakuo dakika yoyote ile. Kundi la kwanza. Kundi la pili, wanaenda kanisani, wanahubiriwa, wanafuata kile mchungaji anachowaambia, lakini wanasahau kwamba kuna unyakuo unakuja. Yaani mwendo wao ni wa ulegevu. Mwendo wao ni wa ulegevu. Yaani hili neno la kusema kwamba vijana mmeandikiwa, mtumishi wa Mungu alikuwa anasema neno hili lililofungua hapo mwanzoni, kwa sababu mna nguvu. Hawaelewi hata maana ya kuwa na nguvu ni nini. Hawajaelewa. Ile niliyosoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Kukusanya nguvu za kiroho hawaelewi.
Hawaelewi kwamba vijana siku za mwisho sio kwamba ni kazi ya kina mama tu kufunga na kuomba na ulimwengu wa roho huu. Mungu alikuwa ananielewesha, anasema watu wa Mungu huwa naombea kanisa, huwa naombea wateule, naombea watakatifu. Watu wa giza wanatamka laana usiku na mchana. Watu wa giza wanafanya matambiko ya damu, wanalaani nchi usiku na mchana. Niliwapa ushuhuda mdogo tu wa mtumishi wa Mungu wa Uganda ambaye alikuwa anasema yeye alipewa kazi, anafunga kavu siku 7, alafu anatafuta mahali palipoinuka katika nchi sana, kilimani hivi, alafu atamkie laana tu, atamkie laana tu. Ndio maana tunashangaa mambo haya yanatokea hiki na kile, tuelewe. Vijana mko wapi? Vijana mko wapi? Mnakimbizia pesa, mnatafuta maisha. Tafuteni maisha, sio mbaya, ni muhimu. Lakini mko wapi katika kusimama katika kanisa? Unapoishi, nchi unaonisikiliza, nchi unayoishi, hakikisha wewe unasimamia nafasi. Vijana mna nguvu. Hakusema hapa kina mama wana nguvu, lakini unakuta waombaji wengi ni kina mama. Vijana mmepotezewa mwelekeo. Simama na kuomba, simama, funga, omba. Tafuta mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, tafuta huduma itakao kujengea zana wewe za kusimama ukawa muombaji. Na zipo hizo huduma, zipo. Acha kushikana na mchungaji ambaye wewe huna nguvu yoyote. Unaburuzwa, yani usiku na mchana unafanya yale yale, unadhania unasonga mbele, unadhania unapiga hatua, lakini uko pale pale. Kwa sababu gani? Sio kosa la mchungaji, zaidi sana ni kosa la kwako wewe. Umekataa maarifa ya Yesu Kristo. Umekataa. Unaona uvivu kusoma neno, unaona uvivu kutafuta uso wa Bwana, unaona uvivu kuomba na kufunga, unaona uvivu kusikiliza Roho wa Mungu akuelekeze. Huwa tunasema Mungu kwenye kundi la kina mama tu, tuna sio hata la kina mama, kundi la maombi. Kuna vijana humo wachache wanaingia wenye hekima zao na nafasi yao. Muulize Roho Mtakatifu vitu vidogo vidogo, atakuelekeza. Sasa ninazungumzia makundi mbalimbali ya vijana. Kundi la tatu ndio linasikitisha zaidi. Kijana yani huyo sasa ni Mkristo wa jina, yuko kwa Yesu Kristo kwa kile anachokipata kwenye imani. Yuko kwa Yesu Kristo afanikiwe maisha, apate vitu vya dunia, magari, nyumba, mke mzuri, yeye ahesabike katika waliofanikiwa. Wewe unajidanganya. Wewe utakuja kushangaa kwanza familia utakayoitengeneza ukiwa katika ulegevu na ujinga wa aina hiyo. Unamtengenezea adui shetani familia. Kwa sababu gani? Utatengeneza familia ambayo wewe baba mwenye nyumba hujui kuomba, hujui kufunga, huna maandiko, uongozi na Roho Mtakatifu. Na shetani anavyojipanga kila siku kumaliza kizazi, kuharibu kizazi, kuchafua kizazi. Shetani anachafua hata watoto wa miezi miwili, najisi kabisa. Anaua, anamwaga damu huku na kule. Wewe kama kijana unajitayarisha vipi kushika familia yako ya baadaye? Ngoja nikwambie nilichoonywa mimi. Wengi hamjasikiliza huo ujumbe, muutafute. Ukiuhitaji njoo inbox nikupatie. Nilionywa kitambo sana. Niliambiwa ole wao. Niliambiwa mimi ole wangu. Nilikuwa na tabia mvivu wa kuomba na kufunga. Najihurumia mwili huu ambao unaenda kuoza. Tumezika watu wiki hii, tumezika watumishi wa Mungu wawili. Watu wanaondoka hapa. Nilionywa, vijana mnaenda kwa mchungaji niombee, sijui mtumishi wa Mungu niombee, sio mbaya, lakini nenda kaombe kuombewa na wewe ujue kukusanya nguvu. Niliambiwa ole wao, ole wangu mimi nikiwa ninajaribu kununua watumishi. Unatoa sadaka niombee, wewe hufanyi kitu, wewe unalala. Niliambiwa ole, ole. Mungu aliniambia maneno makali sana, akasema wewe unadhania Pesa hiyo unayoingiza ni mimi nakupa uwezo wa kushika hiyo pesa, kupata hicho kipato. Unathubutu kuwanunua watumishi wangu na pesa niliyokupatia mimi mwenyewe? Nilionywa nikaambiwa utatoa sadaka ninavyokuelekeza na utakusanya nguvu ya kuomba zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kila wiki ninakuaga nina kama accountability, kama kuna ripoti inabidi mimi na Roho Mtakatifu tunazungumza. Nimefunga alivyonielekeza, ninafunga, nimefunga tu kukaa njaa au nimekuwa ninaombea anayonielekeza wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Nimeombea yale anayotaka niyaombee. Na ninaposema kuombea, sizungumzii kuombea mambo yangu binafsi. Huo ni ubinafsi na ni ujinga na ni upuuzi na ni machukizo mbele za Mungu. Kujiombea wewe mwenyewe tu, uombei kanisa, uombei nchi uliomo, uombei ndugu na jamaa walio karibu na wewe. Ni muovu, yani ni muovu. Ngoja niseme ukweli, utahesabiwa uovu. Kwa sababu gani? Kuna maovu yanatokea kwenye nchi kwa sababu watakatifu hawajaomba. Nchi ninayoishi mimi, Bwana alishaniambia, naishi nchi ya Marekani, mnafahamu. Bwana aliniambia kuna nitakayoruhusu yatokee, lakini ole wenu wenye nafasi ya kuomba msipoomba. Kuna mahali kuna vitu tunatakiwa tuombee. Hizi ni siku za mwisho, yanayotokea yako kwenye maandiko ujue. Na vijana wamesahau. Tunajitayarisha kwa ajili ya wakati ule mchapa yule mchapa yule mwenye kulazimisha watu wachukue chapa namba, yuko tayari na kueleza, yuko tayari. Sasa vijana mnakimbiza pesa tu, mnasahau kukusanya nguvu. We fanya kazi, umefunga, hutakufa. Fanya kazi, ukipata tano bora ni maandiko. Kuwa na mahali ambapo unakuwa na tabia kawaida ya kuomba, kuomba kweli kweli. Tulikutana na mtumishi wa nani au manabii wa uongo. Tulikutana nao, mimi namuita nabii wa uongo. Kweli kabisa anajiita nabii. Mimi nabii, nimeenda shule ya unabii huko Marekani. Siku mbili tatu zilizopita tulikuwa kwenye nani sehemu fulani hivi kihuduma, ilibidi tuwepo. Kwa sababu ya nini? Ilikuwa ni mazishi. Mazishi ya mtu ambaye tunamfahamu kwa karibu. Nimeenda shule ya unabii. Unabii unafundishwa shule? Nabii wa uongo kavaa pete ina jiwe jeusi, ndio ameruhusiwa kutumika pale. Wewe vijana, kaeni macho. Haya ni mazungumzo mengine. Unabii wa uongo, mchapa nyama ameshaingia. Kuna nchi sasa hivi tayari wanatumia namba. Sasa ngoja niwaambieni vijana, tumeambiwa kwenye maandiko tuwe tayari. Tumeambiwa tuwe tayari tu, ukifika wakati ule, sio kwamba mkae katika uoga. Wewe unataka ni kijana, kama una familia itakuwa ni changa. Kama unataka kutengeneza familia, uko tayari vipi kwa ajili ya wakati huo ambapo hutaweza kununua wala kuuza bila kuchukua hiyo nyama, hiyo namba. Wengi watajikuta lazima watachukua namba. Kwa sababu gani? Mungu atanielewa tu, nitatubu. Hakuna kuokolewa baada ya kuchukua hiyo namba. Umejitayarisha vipi? Usikilize sauti ya Roho Mtakatifu, huitafuti, hujui kufunga, hujui kuomba, hujui kusoma neno, uongozwe, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ninawaambiaga kila siku, pamoja na kutafuta maisha mazuri, pamoja na kutafuta kila mnachokitafuta, wazungu wameshaamka, weupe hawakubaliki kushindwa. Kuanzia wakati wa corona, hakikisha kijana, acheni kung'ang'ania kukaa tu mjini. Kaa mjini, tafuta pesa. Nenda nje ya mji, shika eneo. Shika eneo unaloweza ukajenga kinyumba chako kidogo tu cha kutosha, ukawa na uwezo wa kulima chakula chako kidogo, bustani yako, mifugo yako michache. Tengeneza mazingira. Mjini tafuteni pesa ndiyo, tafuta nje ya mji. Nje ya mji kwa sababu gani? Huko ndio nafuu, ardhi ni nafuu. Na sio hivyo tu, acheni ujinga. Kuna vijana ambao hachafui mikono, lazima tunaita lazima alimishe, yaani kwamba awalipe watu wamlimie. Wewe unatayarisha Unajitayarisha baadaye kujiweka pabaya ambako hii madogo huwezi kufunga leo, huwezi kuwa na nidhamu ya kufunga na kuomba. Unategemea wakati ule utaweza. Majaribu yakija lazima uchukue chapa mnyama. Nimemkumbuka huyo nabii wa uongo, kimojawapo ambacho alikuwa anawaambia watu eti omba mara 3 kwa siku, na hawakatasi kuomba. Manabii wa uongo wanawaambia watu waombe hata saa 6 za usiku, lakini alikuwa hazungumzii jehanamu, hazungumzii dhambi, hazungumzii utakatifu, hazungumzii watu kwenda eti waombe watu mara 3 kwa siku. Na kwenye maandiko tumeambiwa ombeni bila kuchoka, kesheni mkiomba, msiingie majaribuni. Hatumzungumzie huyo nabii huyo. Anasahau kwamba kuna makanisa yanayoomba, kuna imani, sio makanisa, kuna imani zinazoomba mara 5 kwa siku. Mkristo na wewe uombe mara 5 kwa siku, umechanganyikiwa. Omba kuanzia mara 6 na kuendelea, kila masaa 3. Yaani mimi nitasema leo kweli, vijana mnacheza. Vijana mnanijua ninaongea. Kama unahusika, badilika leo, amka leo. Usinunue eti maombi kwa sadaka. Toa sadaka kwa kumheshimu Mungu. Toa cha 10. Usipotoa cha 10, wewe roho ya umaskini haitakuacha. Wewe uchumi wako hautakaa usimame. Sisi mimi nakutamkia laana, nakwambia ukweli halisia. Mwizi wa zaka hatafanikiwa maisha. Utafanikiwa kwa muda, shetani anakungojea kule mbele, kwa sababu shetani ana haki zote za uchumi wako kama wewe ni mwizi wa zaka. Hutoi madhabihu, unafanya vitu. Napenda wanangu wa kiroho sana, wa kike, tunaongea nao. Mmoja amenipa hekima leo, anasema mama, unajua ameshafanya biashara na anaendelea kufanya biashara, Mungu amfanikishe. Akasema mama, mimi nilijifunzaga hekima zamani, nilikuwa siwezi kuanza biashara. Alijifunza kwa mama mmoja kanisani, sianzi biashara bila kutoa sadaka hata kidogo tu, kwamba Mungu afanikishe biashara yangu. Na aliyemshauri hivyo anafanikiwa vibaya sana. Vijana mnachagua kazi, vijana mnajihurumia hali, hamtaki kuchafua mikono. Vijana wa kiume ni wavivu. Hii ni dunia nzima naiona, Marekani naiona, Tanzania, Afrika naiona, nchi mbalimbali, yani ninaiona. Na mbaya zaidi ni kama vile imewashika weusi, sijui tuna kitu gani. Kijana yuko radhi kazi, mke wake ndio afanye kazi zaidi, aombe zaidi, afunge zaidi. Yeye ni kama mfalme, wewe unajitayarishia njia ya kwenda kuzimu, kwa sababu Biblia inasema asiyetunza familia yake. Ngoja tutafute hilo andiko. Ukienda waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 inasemaje? Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo, mstari wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Sasa ninawaambia vijana wale ambao mnasubiri muoe, haijalishi mwanamke anakuzidi kipato. Maanake katika dunia mfumo wa siku hizi naona adui alichofanya, wasichana wanasoma zaidi, wanakuwa na bidii ya kusoma, wana elimu, wana bidii ya kazi, wanaweza taka na kijumba chake, kigari chake. Sawa kijana, usiende pale na inferiority complex, usiende pale unajisikia mdhaifu, mnyonge. Provided mradi wewe unajua kusimamia nafasi yako. Hata kama wewe unainua tofali, ndio kazi yako. Kama wewe unaendesha pikipiki, ndio kazi yako. Lakini kijana unayejitambua, umesimama kiroho, unajua kufunga, kujitesa, unafunga kavu kwa ajili, uko tayari, ulishajitrain, ulishajitengenezea nidhamu, mazingira. Wewe unafunga na kuomba, unajua unabeba kiroho familia yako, kwamba msichana yule uombee kwanza. Ukiwa katika mazingira hayo, Mungu atakuunganisha na msichana anayejitambua, anayetunza utakatifu, sio ambaye yeye anashikilia mapambo, avae fashion alingane na wenzio. Huyo ni kwamba huyo utamuoa yeye, ni wako, lakini ni wa wengine. Yuko wazi wengine wamwangalie, Wanaona miguu yake inaonekana iko wazi, havai nguo ndefu, yeye kifua chake tunaita kidari. Nimeona vitu vya ajabu sana wewe hii Jumapili, vitu vya ajabu sana kwenye kanisa. Lakini tushikilie hii topic. Utaoa msichana ambaye hajisetiri, ambaye atakuwa ni mke wako, lakini siku ya mwisho ni msichana ambaye hajui anaenda kuambiwa yeye ni mzinzi, mwasherati. Kwa nini? Ameachia mwili wake wazi, wanaume wamemwangalia na kumtamani. Tena na wengine ni wanawake wenzie. Ni siku za mwisho. Kijana kujifahamu katika safari ya wokovu, ukajua, ukawa na high standards. Uwe kijana ambaye unatayarisha familia kwenda mbinguni. Sio kijana wewe nimeoa, mimi nimeoa. Tena Waafrika ndio mbaya zaidi, kwa sababu Waafrika mwanaume anafanya nini? Anahudumiwa na mwanamke, anapikiwa, anafuliwa, anafanya hiki na kile. Sasa unakuta mwanaume anakomandia pesa za ambazo zina mke wake ndio anazileta kwenye familia, hawashauriani. Mwanaume bado tunamuita ni mtu ambaye anaongozwa na dada zake, kaka zake, baba yake na mama yake, sio Yesu Kristo, sio Roho Mtakatifu. Mwanaume ambaye hajajua jinsi kwamba ukioa wewe unatoka kwenu, unajitenga na familia yenu, unaenda kuambatana na mke wako, maisha yanaendelea kuanzia hapo, mna work everything together. Hauna ma inferiority complex, huyu ananidharau, unakuwa unajishukushuku tu. Ndio maana ukiwa uko sahihi kijana, utaoa sahihi. Wengine unakuta hajitambui, ana msichana ambaye ameokoka, anatunza utakatifu, lakini yeye kijana hajajiweka katika kiroho kwa kiwango kile. Anajua mimi nitaoa, mke wangu ndio atakuwa anaenda kanisani sana, ndio atakuwa anafunga sana na kuomba. Hana mwongozo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni nyumba ambayo baba ambaye ndio kuhani wa nyumba hajui kwamba yeye ni kuhani, hajui wajibu wake, hajui kusimamia madhabahu ambayo ni nyumba yake. Hatari kubwa mno siku hizi za mwisho. Nimetoa mfano vijana weupe zaidi, na kuambia wako Marekani, wanaenda bara la Ulaya, kila mahali wanaenda, wanafufua mpaka mashamba ya zamani, nyumba zimebomoka bomoka za zamani zile, wananunua kaeneo, wanaanza kulima, wanaanza kufuga. Hawa hawajaokoka, wameshaanza kuona system za dunia hii zinavyoenda. Sasa wewe unakaa unanisikiliza lugha yangu, kama unakaa nchi ya Ulaya, kama unakaa Afrika, jitambue, weka mazingira, acheni kung'ang'ania kukaa mjini. Mjini ni pa kutafutia mtaji, lakini jenga nje ya mji. Utakuwa unakwenda kanisani pale kanisa unakohudumia, lakini uwe na ni kijana ambaye ikifika wakati uwezo hata kutoka kwenda kanisani hakuna. Utaweza kuongoza wewe kijana ndio kuhani wa nyumba, una uwezo wa kuongoza ibada kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wewe kijana wakati huo tunaambiwa ukiwa milimani usitoke. Neno la Mungu limesema siku za mwisho hali itakuwa mbaya. Wewe unajua jinsi kwamba unatakiwa mwanaume ni vizuri niye ndio mnatakiwa mbatize. Unajua unatakiwa ubatize kwa kufuata maandiko kwa jina la Yesu. Mchungaji hayupo, yuko mbali. Maji ya aina gani yanapaswa ndio mtu abatizwe? Bwawa lililojengwa na mwanadamu? No. Eneo ya maji ya asilia. Sasa wewe unajua kutakasa yale maji? Unajua kufunga, kuomba, kufundisha mtu? Wewe kijana hujawahi kuhubiria mtu hata siku moja akaokoka. Unaenda wapi? Unakimbiza pesa. You are wasting time. Unajipotezea muda. Ngoja nikwambie ukweli. Unyakuo ukija sasa hivi unaenda kuzimu, na hivyo vitu vinavyokupotezea mbingu hivyo utaviacha hapa vyote. Kama ukiondoka kabla ya unyakuo ukazikwa, unayopambania utaacha watu wanagombania tu. Weka priorities vizuri vijana. Weka priorities vizuri. Weka priorities zenu vizuri. Weka Yesu Kristo kwanza. Safari ya kuingia mbinguni kwanza. Kumpendeza Roho Mtakatifu kwanza. Wewe kila wiki unafunga sawasawa na mwanaume kijana anayemjua Yesu Kristo.
Unafunga kama askari wa jeshi la mbinguni? Au unasubiria mama yangu anaombaga, bibi yangu anaombaga? Vijana wamekuwa legelege, hawajitambui. Lini umesoma maandiko? Mara ngapi unasoma maandiko? Haleluya! Wacha niongee, niokoe nafsi ya mtu. Kuanzia leo huna mahali pa kuomba, fuata inbox link hiyo, tutakupatia link. Tunaomba kila siku saa 3 siku za Tanzania, saa 8 za Marekani kwa sasa hivi. Tunasoma neno, ni utakatifu, sio kundi la kina mama hilo, ni kundi liko chini ya mchungaji, ila linatupa kawaida na nidhamu ya kuomba na kufunga. Una lunch time, lunch time yako unaitumia kufanya nini? Kama uko ofisini, uko unaendesha pikipiki, wakati wa mapumziko, wewe angalieni dini za wengine. Saa ya sala wanafanyaje? Wanaacha kila kitu. Mpaka tunakuaga nao tunasafiri kwenye ndege, kuna kona kwenye ndege kule wamewekewa, wanaomba ikifika ile saa. Lakini Mkristo alafu anategemea ashinde shetani, hii familia yake ishinde shetani anayeongoza dunia hii, anategemea ashinde. Ni masikitiko. Nitaendelea kuomba, nitaendelea kufundisha, nitaendelea kushauri. Ninawapenda vijana wangu. Kuna vijana tunaowalea wanajua wako wapi na wanaenda wapi. Hawana mchezo na muda wao na Yesu Kristo. Saa ya maombi ni ya maombi, saa ya neno ni ya neno. Haijalishi, sio kwamba hawana majaribu, sio kwamba hawana mapito, na sio kwamba wanafanya kazi kuliko hata vijana wengi nao wajua. Lakini Yesu Kristo ni kwanza. Na ni vijana hawajaoa, familia yao wanajua saa ya maombi, kijana wetu huyu ni saa ya maombi. Saa ya maombi, mtoto wetu huyu ni saa ya maombi, saa ya neno. Hivyo ngoja niseme tena vizuri nieleweke. Vijana, nataka kuambia hivi, nyinyi ni makuhani. Somo la madhabahu tulishafundisha linaeleweka. Wewe ni kuhani hapo ulipo, hujaoa, umeoa, una watoto, huna watoto, wewe ni kuhani. Ni kuhani, jitambue. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe sio Mkristo, kama wewe ni mtu wa dini, kama wewe sijui ni mwabudu nini, ni kuhani. Ni kuhani wewe. Amka, funguka. Kuhani kila mwanadamu, mwanamke, mwanaume, mkubwa na mtoto. Madhabahu zipo zinampeleka, zinamtumikisha, anazitumikia, ajue asijue, apende asipende, aamini asiamini. Madhabahu si zina sehemu tano? Mungu wa madhabahu, madhabahu yenyewe, kuhani wa madhabahu, sadaka ya madhabahu inayoipa madhabahu ile nguvu, na nia ya madhabahu. Wewe ni kuhani. Kuna madhabahu ndani yako, kuna madhabahu unakoishi. Ndiyo maana ninawachochea vijana, jengeni, sanyeni nguvu za kiroho. Mna nguvu za kimwili tayari, nguvu za kiroho. Acheni kukaa kipuuzi, kijinga, kizembe chini ya makanisa na wahudumu watumishi ambao hawawaambii ukweli kwamba kuna mbingu, kuna jehanamu. Mnarizika, mnapangisha nyumba, mnalala nyumba, mnaishi kila siku nyumba mnapangisha kwa wasioamini. Kama una usafiri wako, Mungu akubariki. Mwajiri wako hajaamini, sio Mkristo, hajaokoka. Nyumba unaolala hajaokoka, anaabudu miungu mingine. Usafiri unaotumia hajaokoka. Unadhania Mungu ndio maisha yako Mungu aliyotaka hayo. Hekima ya Mungu ya kuweza kumudu maisha duniani hapa mnaidharau, mnaikataa. Funguka, wewe ni kuhani. Sasa hivi unatengeneza madhabahu iliyo ndani yako, unaiweka ina nguvu. Kuna nguvu za aina mbili, aidha inaelekea kwa Mungu wa kweli au inaelekea kwa shetani. Na Mungu wa Israeli kupitia Yesu Kristo alishakataa walio vuguvugu. Alisema atatutapika kama mtu yuko vuguvugu. Sasa usikae kuwa vuguvugu unajiridhisha kwamba mimi nitaombewa tu, mimi nitasomewa tu neno. Hujijui maisha yako yanavyoenda, uko katika vifungo, lakini uko kwenye denial, yani kukataa, ukubali uko kwenye vifungo. Mtu mwenye vifungo yukoje? Haongozwi na Roho Mtakatifu, mambo hayaendi, hatafuti permanent solution, hatafuti suluhisho la kudumu. Wewe unaona kabisa uchumi unasumbua, haueleweki, unayumba kwamba pesa ukikaa nayo haitoshi, haikai, huwezi kutoa fungu la 10, ni kustruggle, lakini umeng'ang'ania kufanya kitu kile kile, mambo yale yale usiku leo. Hujiulizi tatizo liko wapi? Ninatakiwa niwe na nidhamu yangu mimi mwenyewe, ninatakiwa kuwa na nidhamu wapi kunaponilia pesa? Wengine inabidi ni mazingira. Kama unaishi kwa mfano Marekani, wewe unaishi New York, wewe ukiishi New York au ukiishi California, kwa mfano California, kule maisha ni juu sana. Yaani nasema New York mjini au California au Washington DC mjini katikati, maisha kule gharama ziko juu. Kuna miji ambayo gharama zake ziko juu. Unaishi Dar es Salaam, gharama zake ziko juu. Toka nje ya mji kidogo, unakuja unatafuta nje. Kila mahali unapoenda kuishi utatengeneza tu maisha. Fungukeni. Nimewapa mfano vijana weupe, yani huku mpaka ni too much, too much, kwamba watu wanaishi kwenye magari, wanaamua kijana na binti ndio wameoana, ni wachanga bado kwenye ndoa, wanaamua sisi tunataka kuishi debt free, bila madeni. Kwa sababu Marekani ukimsikia mtu kanunua nyumba kachukua deni la miaka 30. Asikudanganye mtu. Wachache sana wanaokubali kuanzia chini watajenga kitu kidogo, nyumba simple, lakini wanaamua wanaenda wanaishi kwenye hema, mradi wamenunua ardhi. Wanaishi kwenye hema kwanza, na baridi ya huku mnaijua, wanapambana. Au wanaishi kwenye kama kombi hivi, kama wanaishi kwa nje, wanajenga nyumba yao taratibu, wanaendelea kufanya kazi, wanalipia ile ardhi. Ardhi pia ni deni, inategemea background yao. Wanapambana, wanapambana, hawataki madeni. Wamejua nini? Wamegundua nini? Kuna kitu gani wamegundua? Lakini wakwetu wa Afrika hawajagundua, hawataki kuelewa. Wanayumba tu, wanayumba tu, yani wanapelekeshwa tu. Vijana, wewe ni kuhani, unajitayarisha kuwa kuhani wa nyumba yako. Usije ukatayarisha familia ambayo shetani anakuja kuizoa tu. Kuanzia wadogo, kuanzia wachanga, wakati mke wako akiwa mjamzito, wewe utajua jinsi ya kusimama kuomba, kulinda uzao wako, au utasubiri hukumu? Unyakuo ukija na wewe hujasimamia kuombea watu unaostahili kuwaombea na kuambia usijidanganye, utadaiwa. Unaona hili somo hapa ni saa hii niliyoamka, sitawaambia ni saa ngapi. Ni asubuhi sana. Ningesema nisifundishe, nisiseme, na kuambia sitaki kuja kudaiwa siku ya mwisho. Kuna mtu ataamka. Huna ratiba ya kufunga, huna ratiba ya kuomba, wewe hujaokoka vizuri, uko kanisa ambalo lina mapambo, wasichana wanavaa visketi vinaonesha miguu, wanaonesha vifua, wanaonesha mikono, hawafuniki vichwa. Wewe uko kwenye kanisa la kwenda kuzimu, toka humo, achana nalo, tafuta kanisa la utakatifu. Utapata mafanikio ya dunia hapa, lakini huendi kokote. Siku ya mwisho huyo mchungaji akihukumiwa, utahukumiwa naye. Wacha niwaambie ukweli. Tumeona kanisa kama hilo mahali fulani siku chache zilizopita, na Mungu akawa ananiambia lile somo nilikwambia utoe, hivi umelitoa? Unasubiria nini? He, nikasema nitafanya njia, nitafanya namna, nitafanya jinsi. Vijana wa kiume, jitayarisheni kufunga mkanda kusimamia nyumba zenu. Wewe kama unataka uje uwe kijana ambaye utaoa, mke wako ndio atakuwa anaomba na kufunga na kwenda kanisani, wewe utaingia mbinguni kwa chupuchupu, unaweza ukaikosa mbingu. Halafu utafanya mke wako eti awe analia machozi Kwa sababu yako wewe, uvivu wako wa kusimamia mambo ya kiroho, uzembe wako wa kukataa nidhamu ya kujifunza maarifa ya dunia na ya kiroho. Kijana, huwezi kuingia kwenye maisha sasa hivi ulipo hapo, hujajua kujibudget pesa, hujajua kutawala pesa. Pesa itakupelekesha. Ndio maana unaamka, unakimbia, unatengeneza pesa, haitoshi, unang'ang'ania na kitu kile kile, huna uthubutu. Nilikuwa namwambia kijana wangu nani mmoja, nikasema kwa nini wa vijana wa Kikristo ni waoga kuwa na uthubutu, wenye kuchacharika huko wanahangaika hiki na hiki na kile, ni ambao sio Wakristo, wana ujasiri wa hali ya juu. Mkristo anang'ang'ania kitu kile kile kimoja, hakifanyi kazi, hakimsaidii, ameng'ang'ania. Hawa network, hawasaidiani. Kwenye kanisa unakuta hawajuani, huyu anafanya biashara fulani na huyu anafanya biashara fulani, tutawezaje kufanya biashara pamoja? Tutawezaje kusaidiana? Maisha yanakuwa ni ya kuhangaika tu pale pale, eti tunaenda mbinguni. Mwisho wa siku mtashangaa. Kwa sababu gani? Kuna kazi ya Mungu ilitakiwa usapoti, wewe ukazembea. Mungu amekupa kila kitu. Yesu wetu Kristo ana mamlaka duniani hapa kuliko adui. Alafu ulishindwa kutumia zana tulizoatiwa, tulizopewa na Yesu Kristo, imani, uwezo wa Roho Mtakatifu, wewe kutimiza hatima. Ulitakiwa kuingiza milioni 5 kwa mwezi ili usapoti Injili, hukusapoti. Unategemea siku ya mwisho Mungu atanielewa tu, maisha ni magumu, unajua sijui nini na nini, my excuse. Hayatakuwa na mshiko, hayatakuwa na mshiko. Ndio maana na sisi unaona sisi wengine tunafundisha kama vichaa, hatunyamazi, hatuchoki, na saa ya kazi tunachapa kazi, saa kumtolea Mungu tunamtolea Mungu anavyosema kwa sauti ya Yesu Kristo, kwa sababu tunatengeneza baadaye. Tumetoka mazishi ya mpendwa wetu mmoja hapa, mtumishi wa Mungu, wajukuu zake, watoto wake, ushuhuda wanaoacha. Baba yetu alikuwa anatufundisha hiki, baba yetu alikuwa anatufundisha Injili, baba yetu alikuwa mchapakazi. Nakwambia wewe, mtu anayeendesha kwenye barafu kila siku, anaendesha masaa mawili, anaenda kazini kwa sababu amemwambia mke wake kaa nyumbani tu, kaa. Wana watoto wengi sawa, wamejaliwa, wamezaa kwa jinsi Mungu alivyowawezesha. Wameenda tumeenda milimani huko, walihamia mashambani, walikuwa wanakaa hapa mjini, walihamia mashambani miaka 20 na kitu iliyopita, 10 zaidi. Walihamia huko, wanalima, wanafuga, wana kanisa, wana huduma, wana sehemu nyingine wanaolisha maskini. Na baba watu alitumika mpaka kastaafu. Na wanasema alikuwa yeye kazi yake anahakikisha pale kanisa imekaa vizuri, watoto wake wanafundishwa Injili, wajukuu walikuwa wanamsifu baba yao. Wewe ukiondoka duniani leo hii hapo ulipo wewe, umeshuhudia wangapi wakaokoka? Wangapi uko nao unafanya Bible study kila siku? Wangapi? Wiki hii umefunga na kuomba kwa ajili ya mambo gani kwa taifa lako, familia yako, nyumba yako, jirani, maeneo, sehemu unayoishi, mkubwa wako wa wilaya, mkubwa wako wa mkoa, kiongozi wa mkoa, wachungaji. Kuna wachungaji wangapi unawabeba kwa maombi ya kufunga na kuomba? Vijana amkeni. Vijana amkeni. Simamieni nafasi zenu. Chukua nafasi yenu. Simama. Nimeongea kama mama. Nimeongea kama mama mlezi. Nimeongea kama mama ambaye ninajitahidi kuelewa tunapitia hizi siku nyakati gani, siku za mwisho. Hii ni mwezi wa 3 mwaka 2025. Neno hili litakaa kama mitandao ya ipo haitafungwa, litaendelea kuwepo. Ndiyo maana tunarusha audio. Hifadhi audio hizo mahali, kwa sababu itafika wakati wenye mitandao yao watafunga. Vijana, nunua Biblia ya kweli, zitaenda kupotea. Gawia ndugu zako, weka kadhaa ndani na uisome, ikae ndani ya moyo wako. Isome yote, isome, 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 isome mpaka ikae vizuri ndani yako. Kuna mambo mazuri sana kwenye neno la Mungu. Sana sana. Kundi lile la maombi tuna sasa hivi tuko Mathayo 26. Kwanza maandiko ya kutumia kwenye maombi yamo katika Mathayo. Mengi, mengi, mengi sana. Mengi sana. Mambo ya thamani yako kwenye neno la Mungu. Vijana, Simamieni nafasi zenu. Acheni uzembe. Acheni kuwa legelege. Shetani anawaangalia, anawacheka. Shetani anasubiri kuvuna familia zenu, kuvuna watoto wenu. Shetani anajua hapo mlipo wengine wenu, sio wote, wengine wenu anajua nyie ni wakwenda jehanamu tu, kwa sababu mmezembea, mmedharau maarifa ya Bwana, mmedharau safari, kujitambua mko wapi na mnaenda wapi. Mmedharau, mmedharau. Na wengine mna kiburi, hampendi kushauriwa. Mkishauriwa mnanuna, mnasusa. Suseni, nuneni tu. Sisi tutasema kile Mungu anachotuelekeza, tutasimamia nafasi zetu. Hizi ni siku za mwisho. Tambua madhabahu yako, unaenda wapi na unatoka wapi. Wokovu, Matendo ya Mitume 2:38. Okoka, ubatizwe kwa jina la Yesu na mtumishi wa Mungu ambaye anafuata njia iliyonyooka. Sio tu mtumishi wa Mungu yote akubatize. Wafrimason wanabatiza siku hizi kwa jina la Yesu hilo. Na Biblia wanashika hii, wanahubiria. Utamjuaje tofauti? Huna Roho Mtakatifu. Ndio maana hatua ya tatu unatakiwa ujifunze masomo, maandiko yanayozungumzia Roho Mtakatifu. Uwe unamsihi Bwana, nijaze Roho Mtakatifu. Haijalishi hujajazwa kwa kunena kwa lugha, endelea kuomba Mungu akujaze. Sio ya kufosi, sio ya kufeki. Tumekutana na mtumishi wa Mungu eti analienda eti shule ya manabii. Uongo, uongo wa hali ya juu. Ufundishi Roho Mtakatifu kunena kwa lugha. Lazima unene kwa lugha, lazima. Utaombaje siri za mbinguni shetani asisikie? Utaombaje mambo yajayo kama uneni kwa lugha? Tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu mpaka unene kwa lugha. Tafuta. Sasa huko kanisa ambalo hawaneni kwa lugha, tafuta lingine lenye utakatifu. Wewe huna ndoa na mchungaji, huna ndoa kwamba eti utaulizwa kwa nini ulitoka hapa. Kaa kanisa sahihi linalofundisha utakatifu, wanalovaa utakatifu, wanaofundisha utakatifu, wanaoenda mbinguni, sio tu wanaotafuta mafanikio ya dunia. Vinginevyo hivi ninavyokuponza, mwili huu utaozea hapa duniani, nakwambia. Utaozea hapa duniani. Unataka nafsi yako iende mbinguni. Barikiwe sana. Ninaamini kwa neema zake Yesu Kristo ameniwezesha kusema kila hicho niambia niwaambie vijana. Na pale ambapo nimepungukiwa kama binadamu, Bwana Yesu anirehemu, anisaidie na awajazie mtakao kuwa mnasikiliza. Share na wenzio, share na vijana wenzio. Haijalishi wameokoka hawajaokoka. Yule ambaye hajaokoka, kuna video hapo chini. Wewe okoka leo. Okoka leo kama ulivyo. Njoo kwa Yesu Kristo akuokoe, akubadilishe. Usikubali kwenda moto wa jehanamu na hii sauti umeisikia. Utachekwa na yale mapepo. Una dhambi sugu, unajinajisi mwenyewe. Roho wa Mungu Yesu Kristo atakusaidia, atakufungua. Ila inabidi uchukue hatua ya kwanza, uokoke leo. Hujui utaenda wapi kubatizwa, tutakuelekeza. Kuna linki hapo, ni ya kundi la WhatsApp la mapokezi. Tusubirie, tuvumilie, mtumishi wa Mungu atakuja, atakusikiliza. Vumilia, kwa sababu usubiri, usiwe na haraka ya kutoka. Tuna tofauti ya masaa 7-8 na Afrika, East Africa. Subiri, tutakusikiliza. Wewe njoo pale, weka jina lako, wewe ni nani, unahitaji nini. Ni kundi, kuna watumishi tu humo. Tukishakusikiliza humo tunakutoa. Kuna wengine wanakuja wana shida zao nyeti, wana shida zao za emergency, hatutaki mambo ya watu yajulikane nje. Wengine wana dhambi ambazo hawezi kusema hadharani, wanazishughulikia, wanazipambania. Ubarikiwe na Mungu akupiganie. Karibu, somo lote unalohitaji tutakupatia, ila msikae kizembe vijana. Hizi ni siku za mwisho. Tunajitayarisha kwa ajili ya unyakuo, tunatayarisha maisha, tunapambania maendeleo na tunatayarisha kwa ajili ya unyakuo. Usikae kizembe unasubiri kwenda moto wa jehanamu kwa sababu ya uzembe na uvivu. Barikiwe na Mungu akutie nguvu. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Amina.